Mume kujaribu kuchukua mali ya mkewe, aliwasha gesi kwa siri. Pia aliweka kamera ya kujificha kukabiliana na mkewe. Kisha hakuweza kusubiri kumwita mpenzi wake. Aliondoka chumbani baada ya kumaliza simu, lakini mume hakuwa na habari kuwa msikiaji wa mkewe ulikuwa umepona. Alisikia wazihi mazungumzo kati ya mume wake na mpenzi wake. Kisha alishuka chini kumtafuta mpenzi wake. Walimtazama mke wao kupitia kamera. Wakati huu mke alizuia kamera na kikombe. Mume mara moja alichokoa. Kwa hivyo alienda nyumbani kuangalia. Chumba chote kilikuwa kimejaa gesi, lakini mke hakuonekana. Mume akafungua madirisha kwa upepo. Wakati huu alimwona mkewe amezimia chini. Mume alichukua kisu cha matunda na akamwendea mke, lakini mara tu walinzi wa mtaa waliingia. Walisema kengele ya moshi ililia, kwa hivyo walikuja kuangalia. Wakati huu mke aliamka, alijifanya hajui chochote na akauliza nini kilichotokea. Ili sio kumfanya mke wake kuchokoa, mume mara moja alidanganya kuwa ubora wa hewa duni ulisababisha kengele. Pia alisema kuwa mkewe alizimia kwa sababu ya kuchoka hivi karibuni. Kwa hivyo kila mtu alikuja kuangalia. Baada ya kila mtu kuondoka, walianza kushuku kuwa msikiaji wa mkewe umepona. Wao wawili walitengeneza mpango wa mtihani. Siku hiyo walimngojea kwenye maegesho ya chini ya ardhi. Mara tu mke alipoonekana, mume aliendesha gari moja kwa moja kuelekea kwake kwa kasi kamili. Mke mara moja alitambua kuwa huu ni mtihani. Kama angeepuka, kila kitu kingefichuliwa. Kwa hivyo alibaki kimya na kuomba Mungu wakati wote. Katika wakati wa mwisho, mume alikanyaga breki. Walidhani mke bado hawezi kusikia, vinginevyo bila shaka angeliitikia. Baada ya kuondoka kwa gari, mwanamke mara moja aliita wakili wake. Ifuatayo atawalipa wao wawili kwa gharama kubwa.